An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha arada Allahu bi'abdihi alkhaira ajjala lahu al'uqubata fi dunya wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra amsaka anhu bidhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm alqiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna 'idhama al-jazai ma'a 'idhami al-bala'i wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu sakhatu. Imepokelewa kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah anapompendelea mja wake kheri humharakishia adhabu yake duniani, na Allah anapomtakia mja wake shari humzuilia dhambi zake mpaka amlipe siku ya Kiyama. Na amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika malipo makubwa kabisa yapo pamoja na mitihani mikubwa, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda watu huwapa mitihani, basi atakayeridhika atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayechukia atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huwa pamoja na anayesibiwa na mtihani akasubiri, na juu ya hivyo ni alama ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dha'ufu wama stakanu wallahu yuhibbu as-sabirina. Na wangapi katika nabii alipigana vita na pamoja naye walipigana wanachuoni na waswalihina, basi hawakulegea kwa yaliyowasibu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakudhoofika na wala hawakunyong'onyea, na Allah anapenda wanaosubiri. Alama ya kufutiwa dhambi Muislamu pindi anapokuwa na subira katika mitihani. Watu hupewa mtihani kulingana na takwa na imani zao. Mwenye kuwa na subira katika mitihani ndiye atakayepata kheri za siku ya Kiyama na malipo mema kabisa, kinyume cha atakayeshindwa kuwa na subira. Allah amesema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika wanaosubiri watalipwa kikamilifu ujira wao bila ya hisabu. Muumini inampasa awe radhi kwa mitihani inayomfikia, wala asikate tamaa au kuchukia, bali ashukuru. Na hii ndiyo sifa mojawapo ya muumini wa kweli kama ilivyotajwa katika hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Amesema Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ajabu kwa jambo la mu'min, hakika mambo yake yote ni kheri, wala hakuna anayepata hilo isipokuwa mu'mini pekee. Akipatwa na furaha hushukuru, basi huwa ni kheri kwake, na akipatwa na madhara husubiri, basi huwa ni kheri kwake. Janna si wepesi kuipata ila baada ya kuwa na takwa, kutenda amali njema na kuwa na subira katika mitihani ya Allah. Kuipata mitihani ni thibitisho kuwa mtu huyo yuwapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila tele za subira katika mitihani zimetajwa katika Qur'ani na Sunna. Miongoni mwazo ni kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba'si ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, na wanaosubiri katika dhiki za ufukara na maafa na magonjwa na njaa na katika vita, hao ndio waliosadikisha na hao ndio wenye takwa. Na pia Allah amesema, illa alladhina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, isipokuwa wale wanaosubiri na wakatenda mema, hao watapata maghfira na ujira mkubwa. Ameendelea Allah subhanahu wa ta'ala kusema, jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babi, jannati za kudumu milele wataingia pamoja na waliotengenea miongoni mwa baba zao na wake zao na dhuria zao, na malaika wanaingilia katika kila milango. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, salamun alaykum, amani iwe juu yenu kwa yale mliyoyasubiri, basi uzuri ulioje hatima njema ya makazi ya akhira. Na hadithi ya Nabii sallallahu alayhi wasallam imesema, ma yazalu albala'u bilmu'min walmu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allaha wa ma alayhi khati'a. Amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam, mtihani utaendelea kumpata mu'min mwanaume na mu'min mwanamke katika nafsi yake na watoto wake na mali yake mpaka akutane na Allah akiwa hana dhambi. Pia Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta shauqati yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam, Muislamu hatopatwa na tabu wala maradhi wala hamu wala huzuni wala udhia wala ghamu, hata mwiba unaomdunga, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humfutia dhambi yake kwa sababu ya hayo yote yatakayomsibu. Pia Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalul mu'min kamathali zar'i la tazalu ar-rihu tumiluhu wa la yazalu al-mu'min yusibuhu al-bala'u wa mathalul munafiqi kamathali shajarati al-urzi la tahtazzu hatta tastahsida. Amesema Nabii sallallahu alaihi wasallam, mfano wa mu'min ni kama mti ulio na rutuba, upepo unaopiga huku na kule, na ataendelea muumini kufikwa na mitihani. Na mfano wa mnafiki ni kama mfano wa mti wa sida, hautikisiki hadi pale utakapong'olewa wote kwa mara moja.